Waswahili wanasema mjasiri aache asili na akiacha asili basi sio mjasiri. Hii hapa ni Abby1 Media na leo tuko pwani huku tumekuja kutembelea ili tujue samaki ambao wanapatikana huku, lakini pia vifaa ambavyo vinatumika kwenye masuala mazima ya uvuvi na watu gani ambao wanaenda kuvua, lakini ni mida gani mizuri kwa ajili ya uvuvi na muda gani ambao unaweza kupata samaki ambao wako fresh kabisa ambao wanatuletea kwenye jamii ili sisi wanajamii tuende nao sawa. Tutatafuta watu wawili watatu ambao wana uzoefu na haya masuala, tupige nao story, lakini pia tujue kile ambacho wengi hawakijui kuhusiana na samaki ambao wanapatikana huku, lakini pia vifaa vya uvuvi na vitu vingine kama hivyo. Bana, hapa ni Abby1 Media. Location bado ni pwani huku, and of course nimekutana na Faza hapa ambaye anahusika moja kwa moja kabisa na utengenezaji wa vifaa ambavyo vinatumika kwenye uvuvi. Tutamjua kwa majina, lakini pia tutajua anatengeneza kitu gani sasa hivi. Faza, heshima yako.
Marhaba.
Wanakuita nani wewe?
Hapa nickname naitwa The Game na real name naitwa Athman Saidi.
Msanii wa Marekani was again. Asman Saidi, wewe Faza unajishughulisha na kitu gani? Kwa sababu naona tu hapo na chanja chanja hivi eh? Sijajua ni kitu gani ambacho unakitengeneza.
Hapa mlipokuja ndo sehemu ya ofisi yetu ya kazi zetu, na hivyo unavyoniuliza inabidi nikufahamishe kwa sisi hapa tupo kwa sababu ya kutengeneza mitego. Tunatengeneza mitego kama hii hapa. Kwa hiyo hii ipo kwa ajili ya uvuvi. Unaona bwana, haya mambo ya kitamaduni, utamaduni wetu, kwa sababu mianzi inapatikana hapa hapa Tanzania na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo vitu kama hivi havipo katika kiwanda, ila tunatengeneza kutumia mikono yeah.
Au una miaka mingapi kwenye kazi yako ya utengenezaji wa vifaa vya uvuvi wa samaki?
Naweza nikasema kwa muda niliokuwepo kwa uvuvi, tuseme nimeanza muda mrefu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi na miaka karibu 29 navua tu. Aha. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi nimebase kuingia katika ujuzi wa aina nyingine, yani nimejiongeza. Kwa hiyo nimekuwa fundi madema. Natengeneza madema.
Itakuwa unajua kuhusiana na baadhi ya samaki eh?
Baadhi ya samaki hapa nawafahamu fahamu kidogo.
Tuongelee pweza. Kuna story mtaani huko bwana pweza, oh, ukitoka kumvua muda huo huo ukimkamulia ndimu ana of course anapotea. Wewe iko huko imekaje?
Pweza hizi ni stori tu za baadhi ya watu wanaamini hivyo, lakini pweza kama pweza huwezi ukamkamulia ndimu akapotea. Kutokana na nini? Pweza anaishi ndani ya maji, chini ya jiwe ndo anakaa, kwa sababu hata huko ndani ya maji ni mara chache sana kujitoa mwili wake akatembea nje. Ushaona bwana? Ajiamini kwa sababu yule mtu ana gamba ana silaha ya aina yoyote. Ushaona? Kwa hiyo baadhi ya samaki yule wanamtafuta kumfanya kama chakula. Kwa hiyo hata mwenyewe anatembea kwa timing. Sasa basi, pweza swala la kusema kwamba unamtia ndimu akapotea sio kweli. Hiyo ni misemo tu, na baadhi ya watu wengine huwa wanasema kwamba pweza ukimtia ndimu anageuka jini. Lakini vitu kama hivyo sio kweli, kwa sababu hamna aliyothibitisha. Hayo maneno tu.
Mimi nilitegemea miaka yako 29 kwenye uvuvi mzee utakuwa umefuatilia baada ya kusikia story kama hii.
Kutokana na nini nilivyokuambia miaka 29, na maana kwamba baadhi ya miaka kama 9 nimeshavua uvuvi wa kuzamia. Kwa hiyo uvuvi ambao nilikuwa navua kuzamia, nilikuwa navua hao pweza. Nilikuwa napima kilo shilingi 1200 kilo moja. Kwa hiyo kipindi hiko pweza alikuwa hana bei, lakini nilikuwa nawapata kwa wingi, au na hao wenzangu nilikuwa nawavua kwa wingi, lakini ilikuwa hawana bei. Kwa hiyo nikabadilisha ule uvuvi, nikaona unifai. Kutokana na nini? Kwanza najiuza, naogelea ndani ya maji mengi bila chombo, ushaona bwana, na ikiwa mule ni nyumba za samaki au makazi ya samaki, ushaona bwana. Kwa hiyo nikajikuta nachezea hatari, na miaka niliyotumia uvuvi ule pia nikaangalia mafanikio, nikaona inabidi nibadilishe kazi ili niendelee na maisha yangu ya baadaye. Kwa hiyo ndo nikaingia katika uvuvi wa mtande, hizi boti kubwa, na sasa hivi natengeneza haya madema.
Changamoto gani kubwa ambayo hauwezi kuisahau kwenye kazi yako hii ya uvuvi?
Uvuvi.
Kwenye uvuvi changamoto yangu kubwa sana, nakumbuka kipindi nasoma shule, nipo darasa la 3. Kipindi hicho sijajua kuogelea, lakini lengo kutaka kujua kuogelea. Basi wenzangu walinichukua wakanipeleka kwenye maji chumvi. Kule kwenye maji chumvi tukawa tunacheza michezo inaitwa chako. Ina maana kwamba watoto wengi mnacheza ule mchezo, anaweza akaja mtu akakugusa pap. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe pale sasa inabidi wafukuze wao. Sasa kujificha kwetu kwamba wewe unakimbilia ndani ya maji afu unazama mbizi. Ushaona? Kwa hiyo yule akija anakutafuta mwenzako, akiona akuone anakutafuta tafuta na yeye anazama vile vile. Kwa hiyo ukija kuibuka akikukuta akikugusa hivi, wewe inabidi wafukuze wao. Kwa hiyo ile mchezo mimi nilicheza, lakini sasa baada ya kwenda mbele kidogo kulikuwepo na mkoko ambao umekauka. Sasa hiyo ilikuwa alama yetu kwamba eneo hilo ukikaribia maji mengi. Sasa mimi nilivyozama mbizi pale, kwa sababu sina kioo, nimezama mbizi na nimetumia kufumba macho. Kwa hiyo nilijitahidi kumkimbia adui, matokeo nikaenda kufika kwenye ule mti. Sasa nataka nisimame, pumzi ishaniishia. Kwa hiyo ilikuwa chini sifiki na kule juu sifiki, ni kwa kati kwa kati. Kwa hiyo pumzi sitoi na kelele hazitoki. Kwa hiyo ina maana hata wenzangu walikaa kama muda dakika 10 hivi, wanashangaa huyu mtu mbona amepotea, yupo wapi? Lakini baada ya muda mfupi, kitendo cha kwamba najirusha, najikisa mimi mwenyewe mwili, nilikuwa naenda chini nagusa ardhi, nikigusa ardhi miguu napelekwa tena juu naiona mbingu, lakini kutokana na nini, sina uzoefu wa kuogelea, nazamishwa tena na kuwa kati za maji. Kwa hiyo ilifikia hatua kitendo kile, hatua zile zilinisababisha kwamba kila ninavyozidi kujitikisa napelekwa sehemu ya juu kidogo. Kwa hiyo baadaye kabisa niliishiwa nguvu, ikawa nimejiachia. Sasa nilivyopeleka miguu chini nikaona nimegusa ardhi, kusimama hivi maji ya umu. Sasa hiyo sisahau mpaka hivi leo. Kwa hiyo nilikaa muda kama wiki hivi, nikarudia tena kumtafuta mtaalamu anifundishe hasa kuogelea. Kwa hiyo mimi nikajifundisha kuogelea. Nilivyojua kuogelea basi nikajiona mimi baharia sasa. Kwa hiyo nikaanza kuvua na uvuvi wa madau. Baadaye nikaja kubadilika nikawa navua uvuvi wa kuzamia. Baadaye nikabadilika nikawa navua maboti. Kwa hiyo maboti nimejiendeleza kama miaka 19 hivi, kitu kama hichi. Ushaona bana? Nikabidi nijiongeze na ujuzi wa madema. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi nipo hapa maskani na hao wote wananifahamu na wenzangu nao hapa, shughuli zetu ndo hizi.
Hapo unatengeneza kifaa gani cha uvuvi sasa hivi hichi ambacho nakiona unakichonga hapo,
Kifaa huu ni mwanzi. Hii ni mianzi, huwa tunachukua mianzi tunaichana na kutoa viini vya ndani kama hivi hapa. Tunapata hizi, kisha tunatengeneza madema. Kwa hiyo madema yenyewe ndio hayo. Hayo ndo madema.
ambapo yenyewe yanatumika vipi kwenye swala zima la uvuvi?
Hii inatumika kwamba ukishamaliza unatengeneza milango, kwa hiyo inakuwa kama nyumba ya samaki. Kwa hiyo ukishafika baharini unaweka samaki, wanakuja wanaingia. Kwa hiyo ukienda, Mungu akijalia, ukienda mule unakuta riziki. Unapata samaki wako watatu wawili, ukirudi hapo unajua huyu kitoweo nitakula na watoto, au ili nitauza nitapata hela ya unga ugali, naishi na watoto. Maisha yanaenda, ndio ndivyo tunavyoishi.
Wazo la kutengeneza hichi kifaa lilitokea wapi?
Ili wazo kwa kweli, kwa sababu naweza nikakwambia hii ni idea ambayo kuna baadhi ya kabila kwao huko huwa mazoea, yani toka udogo wazee wao, yani wakizaliwa tu wazee wao wanakuta shughuli hizi ndo zao. Kwa mfano kama vile huko unakosikia Tumbatu huko Unguja huko, ushaona bana, Hizi ndo shughuli zao kutokana, yani imekuwa kama somo kwa mtoto mdogo mwenye makamo ya kama yule pale, anamuona babake anavyotengeneza. Kwa hiyo yule akishafikia labda kwenye darasa la tatu, na yeye tayari ameshajifundisha, akishajua tayari anatengeneza hivi videma, vikifikia 30 anauza, akipata pesa anaenda kulipa ada shuleni mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo imefikia hatua kwamba ule ujuzi wao na wao wamevuka nao kule kuja huku, na wao walikuja huku kuvua, wanaweka makambi. Kwa hiyo jinsi gani tulivyokuwa tuko karibu wao na sisi, wako karibu wao na sisi, au jinsi tunavyoishi kama ndugu, basi ndio ikafikia hatua hata mimi walinifundisha, kwa sababu ukiangalia katika kabila tofauti, wale wa Tumbatu, mimi Mwela, wale mtoka Unguja, mimi nimetoka kusini, lakini tumekuja hapa tumekutana kwa sababu ya maisha. Basi wao walipaswa kunifundisha mpaka sasa hivi natengeneza vitu kama hivi. Umeshaona? Hivyo ndivyo ilivyo.
Sawa, tumalize na hili, ni wakati gani au nyakati gani ni nzuri kwa uvuvi?
Wakati gani? Na season, au sivyo? Naweza nikasema labda kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 10 pale. Lakini sasa kwa vile nyakati zinazunguka, kwa sababu zamani Ramadhani tulikuwa tunafunga mwezi wa ngapi? Wa 10. Lakini ilikwenda ilikwenda tukawa tunafunga Ramadhani mwezi wa 6. Ikaenda ikaenda tukawa tunafunga mwezi wa ngapi? Sasa kama hivi mwaka huu tutafunga mwezi wa 4, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba labda season tunaweza kusema tutaangalia mwaka huu kuanzia mwezi wa 4. Lakini hapo zamani ramani zetu tunajua ikifikia mwezi wa 10 kila kitu yani kuhusu masuala ya bahari inakuwa shwari na neema zinaingia, kwa sababu kwanza ule mwezi unakuwa neema wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Tulikuwa tunategemea uvuvi, tunavua samaki wa aina mbalimbali, lakini sasa hivi kuna mtihani kidogo, kwa sababu Ramadhani imegeuka, ipo mwezi wa 4. Na mwezi wa 4 ndio huu unaingia kesho kutwa. Sasa hatujui la mbele.
Bwana, shukrani sana Father.
Haya,
Shukrani sana kwa muda wako, kazi njema pia.
sawa, nawe pia.
Bwana, nasikia wewe ndio mtaalamu nini wa masuala mazima ya kuvua pweza eh?
Ndo maana yake mimi ndo beach boy hapa.
Hem, wape historia kuhusiana na pweza watu ambao hawaifahamu. Pweza ni samaki wa aina gani?
Pweza ni samaki mmoja wa tofauti sana na samaki wa kawaida ambao unawajua wewe. Pweza ni kiumbe ambaye kwamba ana mikia minane. Ukimkuta kapungua mikia minane, wewe sio pweza. Tofauti na pweza. Unaona? Yaani ndo asili ya pweza, ana mikia minane, kiumbe ambaye kwamba anapenda kubadilika badilika rangi sometime, kama kinyonga kwenye mikono anaganda. Mikono kama hii anakuganda. Unaona? Kumtoa toa hivi nini, unaweza ukamtoa toa kama muda wa kumchokoa, unaona? Pweza anakaa kwenye shimo asili yake. Tofauti na samaki, yani tofauti na samaki wa kawaida. Samaki wa kawaida hawashikani mikononi, lakini pweza kulingana kwamba na mikia yake jinsi ilivyo na vidudu vidudu vyake ambavyo kwamba viko kwenye mikia humu, anaganda kwenye mikono. Unaona? Anaweza kukufunga sometime, anaweza akakuzidi hata nguvu ukiwa mzembe mzembe kama hujui kumshughulikia. Lakini ukitukuta sisi wenyewe madaiva ambao tumebobea kwenye kazi, tunamuelewa jinsi ya kumshughulikia, tukamuua dakika sifuri tu mwenyewe akatulia. Lakini vile vile hata kama sisi siku nyingine tunaweza tukajiviligia akatubabaisha vile vile. Mnisome? Ndio ipo hivyo kwenye asili ya pweza mwanangu. Yes.
Hem, tupe story kuhusiana na hizi story za mtaani. Pweza anapotoka, of course anapovuliwa au anapotolewa pale sehemu ambayo yupo, akitiwa ndimu kidogo hivi anapotea. Hii imekaaje kwako kama mtaalamu?
Hizo mimi naona kama stori za uongo, mimi sijawahi kuona kitu kama hicho.
Umeshawahi kujaribu lakini?
Nishawahi kujaribu.
Pweza na historia gani ya kutisha mbali na hiyo ambayo nimeisema hapa?
Historia ya kutisha pweza mimi sidhani kama ambayo naijua. Sielewi kama kuna historia ambayo kuna pweza kiutaalamu wangu mimi, historia ya kutisha sijui kiukweli.
Sio tulikuwa tunakutisha mwanangu, ukaenda mule ukaogopa.
Pweza mimi hawezi kunitisha. Yeye mwenyewe akiniona ananiogopa. Anajua kwamba yule nani. Mtoto wa Kimakonde kutoka kusini Mtwara huko.
Okay.
Bwana, changamoto gani ambayo umewahi kuipitia kubwa kuliko kwenye kazi yako ya uvuaji wa pweza?
Kwenye kazi yangu mi nilitobolewa na samaki mbavuni, ndio story yangu ambayo naweza nikasema kutisha kiupande wangu. Hapa meno hapa pana kikovu hichi kidogo kidogo hichi hapa. Unakiona? Alinitoboa samaki mmoja anaitwa Mzila. Ndio samaki ambaye alinitoboa hapa. Ndio story, ndio misukosuko ambayo nishakukutana baharini, sio mitofauti, misukosuko mingine ya kawaida kawaida tu.
Unaona kwa kwenye boti au ni wazee wa kuzamia?
Weza kuzamia ukisikia diver mzee wa mibizi. Ndio sisi hapa.
Na hicho kifaa ulichokibeba kinatumika kwa kazi gani?
Hichi hapa, hichi kwa ajili ya kusukuma hizi boti unazoziona hizo. Ukifunga, yani kama hii tuseme mashine. Mashine. Ukifunga kwenye boti, ukipiga ukiwasha, unaona? Ukishafunga mashine unaona hapo unapachika hapo. Kuwasha hivi unapiga hivi, unapiga kiki kama ilivyo jaleta za kawaida zile. Ukipiga kiki, hii hapa accelerator, gia ni hii hapa. Ukitia mbele hivyo umetia gia, huku ukipiga hivi ngoma hii hapa pela pela hii nyeupe unaona chini inazunguka kitu mbele, ndio maana yake.
Wanakuita nani tena mwanetu?
Mi wakupoka msafi, lakini jina langu rasmi Muzili Omari Lidani.
Una uzoefu wa miaka mingapi kwenye hii kazi?
Kwenye kazi hii hapa ya kuzamia pweza kama miaka 6 hivi. Sana. Ndio maana yake.
Bwana, shukrani sana damu yangu.
Fresh.
Hapa.
Kachukue boti kijana wangu, mimi naweza nishaongea, nitakushusha botini leo. Yule ndugu yangu Mpemba napiga naye kazi. Lakini Wapemba wenyewe wa Makonde wanatujua kwamba ile kabila na tofauti na yaani unajua si wachapa kazi, Yesu wabishi popote kambi, tukiingia popote tukivamia wenyeji wanaweza wakakimbia wakatuacha sisi. Ndio tulivyo, yani historia yetu kuogopwa. Hatulipanya kama jinsi wanavyosema, kisi wana harakati, ukizingua unaweza kala miguu mia, hatupigeni viso kwa sababu si hatuna historia za ugomvi, lakini kwamba watu atupa story sijui Makonde design hivi hivi na hivi. Lakini kwamba yes Konde Boy unajua anatupaisha siku zote, sio Makonde, ndio maana kwamba hapa town hapa pote kila tukipita Konde Boy Konde Boy. Na mimi ndo hapa jina langu hapa Konde Boy, hapo ukija Kunduchi Konde Boy nini wananielewa mimi ni nani.
Basi neno moja la mwisho kwa Konde Boy.
Neno moja. Yaani ukisikia uvuvi wa kidaiva ndio uvuvi wa kidume baharini humo. Mavuvi mengine ya kimama mama hiyo mitando mitando sio ya kimama mama hiyo. Uvuvi uvue peke yako, sio unavua mpata sote. Unaona? Yaani mimi napambana peke yangu, nikikosa nimekosa mimi. Ndio maana yake. Yes.
Bwana, unyama sana mwanangu.
Unyama unyamani, Konde Boy hapa. Yeah. Fresh.
Pamoja.
Mimi ndo kazi yangu kukanyagia watu, ukizingua blaza na kukanyagia. Fresh mwanangu, tuko pamoja au vipi? Poa poa poa. Mimi sasa hivi ndo naweza zangu kazini. Naenda kuchukua boti ile pale inopwewa. Nikifika pale ukitaka ujue mimi nina miguu ile, nikifika naishua peke yangu pap. Vijana wangu ndo walikuja kunitilia kelele, nao za twende twende twende. Goma mwendo nchibu hiyo. Muyambila dachi vijana. Fresh eh? Poa mpando na manga ambi. Fresh.
Ndija sana baba.